Kaskazini Unguja. Wilaya ya Kaskazini A imeshindwa kufikia lengo la kutoa chanjo kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 mwaka mmoja uliopita kutokana na mwamko mdogo wa wananchi kupata huduma hizo. Daktari dhamana wa wilaya hiyo Ndugu Himid Juma Saidi amesema katika kipindi hicho watoto 3727 wamepatiwa chanjo kati ya watoto 5039 waliokadiriwa kupatiwa chanjo hiyo. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Baadhi ya shehia zilizotajwa kuwa na idadi ndogo ya watoto waliopatiwa chanjo ni Chaani Kubwa, Tazari, Nungwi, Tumbatu Gomani na Tumbatu Uvivini. Daktari Saidi amesema tabia hiyo ya kuwakosesha inasababisha watoto kuendelea kukosa kinga ya maradhi mbalimbali ikiwemo ya pepopunda, polio, surua na kuharisha yanayotishia ukuaji mzuri.
Fanya vizuri zaidi kwa chanjo, hasa upande wa Tumbatu, hasa upande wa polio zero. Mwaka mzima nilikuwa naonyesha data kwamba kuna zero. Sasa ile hali mimi nilipoipata kidogo, mimi mwenyewe nilishtuka kwamba mwaka mzima hakuna mtoto wa chanjo, hakuna polio zero Tumbatu. Nikasema haiwezekani. Ilipofika tarehe 27 mwezi wa 3 nikawasiliana na daktari Zamana Mcha hapa, nikamwambia hiyo takwimu sitaki hata kuisikia baada ya hapo. Ninachotaka kufanya sasa hivi kwamba nataka muanzishe, tuna kitu sisi tunaita outreach. Yaani ndani ya Tumbatu ndani ya mwezi mmoja mnatakiwa muende mara mbili, kwa sababu polio zero mtoto anakuwa siku 0 hadi siku 14 ndo mwisho.
Daktari Zamana wa kituo cha Tumbatu Gomani Mcha Haji Makame ametaja mila za wakazi wa Tumbatu za kutoatoa nje watoto mara wanapozaliwa mpaka watimize siku 40 ni miongoni mwa kikwazo cha kufikia lengo hilo.
Ugumu tunaopata kuhusiana na hii mila kwamba wale watoto wanatakiwa waletwe hospitali baada ya kujifungua tu, tayari ndani ya wiki 2 wawe tayari washaletwa hospitali kwa ajili ya kupata ile chanjo. Sasa kikwazo kinachotokea kwamba hawawezi kuvuka tayari au hawawezi kuletwa hospitali kutokana na zile mila zao zinazopelekewa au zinazotekelezwa.
Nikiripoti.